E bana, sijajua ni nini haswa ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Zuchu kwa sasa hivi, lakini moja kwa moja kuna vitu ambavyo Zuchu amekuwa akiviposti na nini, na vitu hivi vimekuwa vikitutisha sana, na kuna jambo ambalo amelifanya usiku wa leo, kila mmoja anasema Zuchu hapa itabidi afanye juu chini aweze akapata msaada wa haraka zaidi, kwa sababu situation ambayo alionayo inaonekana kabisa sio nzuri. Na Zuchu alianza kututisha kuanzia mwaka huu hapa mwanzoni mwezi wa pili pale hadi mwezi wa tatu pale, kuna vitu mbalimbali ambavyo alikuwa anavifanya. Kwanza kabisa alifuta picha zake zote kupitia Instagram, lakini pia na video zote ambazo alishawahi kuposti Instagram alifuta, na watu wengi wakasema pengine Zuchu amefuta hivi vitu, labda ameachana na Diamond Platnumz na vitu hivyo na vitu kama hivyo. Kuna watu walihisi kwamba sababu hiyo iliyopelekea Zuchu kufuta vitu hivi labda ni kuachana na Diamond Platnumz, na alikuwa anataka aanze maisha upya na vitu kama hivyo. Maneno mengi sana ambayo yaliongelewa. Lakini pia tumekuja kugundua kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya leo hii hapa moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Ukiingia tu kuna maneno ambayo Zuchu ameandika na watu wengi wanasema kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Unajua mara nyingi sana Zuchu anakaa peke yake, hivyo watu wengi wanasema Zuchu sasa hivi itabidi aweze kutafuta mtu wa karibu aweze kumshauri na kumpa maneno mazuri kabisa kwa hiki kipindi ambacho Zuchu anapitia. Zuchu ameandika maneno haya hapa. Amesema kuna muda ambao anawaza kushikilia fensi ya umeme na aweze kutetemeshwa na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema mtu akianza kujifikiria mawazo kama haya moja kwa moja labda pengine amechoka kuishi au kuna kitu ambacho kinamtatiza na vitu kama hivyo, ndio maana anafikiria mawazo kama haya ya kushika fensi ya umeme na kutoa maisha. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanahisi kwamba Zuchu pengine sasa hivi ni kama na mawazo sana. Sasa mtu wa kawaida kabisa kuongea maneno haya itabidi aweze kukaa chini na aweze kushauriwa kwamba nini hasa ambacho kinaendelea katika maisha yake na mambo yaweze kukaa sawa kabisa. Sasa maneno haya watu wengi wanahisi labda pengine Zuchu na Diamond Platnumz kwa sasa hivi hawako vizuri. Kuna baadhi ya watu wanahisi labda kuna ugomvi kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, ndio maana sasa hivi Zuchu ni kama anaonekana na mawazo mengi sana. Lakini pia kuhusu swala la ugomvi wa Diamond Platnumz na Zuchu, inawezekana ni kweli kabisa, kwa sababu sasa hivi japokuwa ni tupo katika mwezi wa Ramadhani, lakini kuna vitu ambavyo hata kabla Ramadhani haijaanza ni kama Zuchu alikuwa amejitenga kabisa na familia ya Diamond Platnumz, ni kama alikuwa mbali kabisa na familia ya Diamond Platnumz, na jambo hili pengine limempelekea Zuchu kuwa na msongo wa mawazo, na hivyo anafikiria kushika nyaya za umeme na kujimaliza kabisa. Pengine Zuchu amechoka. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanasema watu wasichukulie poa hili jambo, itabidi wakae na Zuchu waweze kumshauri kwamba afanye hivi na hivi, kwa sababu mawazo haya si mawazo mazuri. Na watu wanasema kwamba Zuchu bwana, usimkaribishe shetani. Hii ni maana ambayo watu wengi sana imeumiza vichwa na akili za watu wengi sana. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniandikia komenti yako yoyote, lakini pia utaweza kumshauri Zuchu afanyaje ili aweze kuondokana na msongo wa mawazo ambao pengine anapitia kwa sasa hivi. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu. Asante sana.